Yaani wewe ni kulalamika tu.
Asante kwa kulalamika wewe mtu kila siku tu, mara uko busy sijui kila siku mimi nachoka. Yaani nimechoka kabisa.
Sasa nikwambia mambo ya kazi haya. Na alafu mke wangu ananibana sana siku hizi.
Kwa hiyo mkeo tu mimi nitakuwa hivi mpaka lini?
Kumbe kabosi kangu wako. Naona mmeshikana wenyewe.
Kwani wewe nani?
Wewe usiniulize mimi macho kama mbano na mlango, mimi naongea na bosi wangu. Wewe nani bwana? Bosi wangu. Kumbe na siku hizi umejifunza kudanga eh? Kwa au mdangaji mkuu. Eh? Hey, bosi wangu kumbe unadanga. Bosi.
Naye mtu mzima ovyo nini bana?
Alafu wewe unakuniita mimi mtu mzima ovyo wewe, alafu wewe umenikuta hapo unadanga. Au unataka nikamwambie mama?
Hebu nikwambie kitu kimoja, sawa? Naomba hii iwe siri yetu mimi na wewe. Usiende kusema nyumbani. Na kitu ambacho ukijua nitakupa zawadi ambayo hutakuja kusahau katika maisha yako. Ili usiseme.
Unanipa zawadi. Sasa hiyo zawadi basi ieleweke. Ieleweke yenyewe zawadi yenyewe ya maana. Maana hiki kitu ni kikubwa mno. Nimekukuta kwenye hali ngumu ujue. Na kufichia siri sasa. Nataka zawadi. Lakini kama hujanipa zawadi unanijua. Na mwaga maji hadharani. Mambo yanakuwa hadharani. Na macho yangu yenyewe yamepiga pa kamera yenyewe hapa.
Haya.
Nikapiga kamera hivi. Tayari nishajua.
Haya, basi ana nyumbani, tutakutana nyumbani.
Mkubwa.
Hebu wewe nani, hebu ngoja nyumbani wake na mjua. Akili zake haziko sawa.
Haya, kwa heri.
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima natikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni.
Mi naona huyu dada simuelewi kabisa, yaani amekuwa tafarani huko mtaani, napokea kesi kibao. Leo kamwagia watu maji, leo amepigana, yaani amekuwa, yaani sijui niseme. Kwa mume wangu, naomba unifanyie kazi, naomba aondoke huyu dada.
Sometimes tunatoka huko maofisini wenye tabu, shida, tunatafuta hela kwa tabu. Unakutana sijui mara kampuni hivi, sijui huyu anataka kusaini hivi, huyu pesa ndogo ya business hivi na hivi na hivi. Haya, tunakuja nyumbani tupumzike wake zetu, atupumzishe akili zetu zipoe kidogo, lakini nayo ni tafalani tafalani. Ujinga ujinga tu yani, mambo kishenzi shenzi. Hivi wewe unajiona uko sawa? Ushawahi kukaa naye chini ukamwambia hayo matatizo yako, dada afanye hivi na hivi na hivi na hivi kwa sababu amekuzidi umri? Ushawahi kukaa naye chini ukaongea naye? Wewe unajiona uko sawa? Nakuuliza. Uzi tunampeleka wapi? Tutafuta mdada gani wa kazi? Sasa unalaumu nini? Unakaa unalaumu, unataka kuongea nini? Wewe unataka kuniambia mimi nikakuelewa?
Mume wangu,
Peleje peleje tu, mara dada sijui kafanya hivi, kaenda huku, sijui kafanya hivi, lelele. Wewe unajiona uko sawa wewe? Kuna leo hapo sawa, alikuwa sawa chini ya jua. Uko sawa wewe? Kila siku lawama humu ndani humu, dada wa kazi huyu sijui ana makalio, huyu akipita huku unamwangalia, unamtamani, huyu sijui sura yake nzuri, macho malegevu, anakulegezea wewe, anakukonyeza, sijui hivi na hivi, chakula anakupikia wewe kizuri, sijui lelelelelelelele. Sasa unataka haje nani humu ambayo atakuwa na shida aina yoyote? Yaani yuko perfect.
lakini
Unataka kuniambia nini wewe? Wewe unataka kuniambia nini? Halo. Ah.
Kwa hiyo ndugu wangu, lile jambo lilokuambia ndio hivyo linakaribia. Hapa ninavyokuambia, Zeisha kaenda Tandika dada. Kaenda kuchukua hivyo vijora. Vijora pambe dada.
Kama na wao na hivi.
Kwanza picha linaanza fanya kama unaniona, tunaanza nafagia uwanja dada.
Sasa hizo nyumba na kule mjengo usisahau.
Hapo lazima dada, hiyo fagia uwanja tunatoka dada, nyumba mpaka nyumba. Fanya kama unaniona hivi.
Sasa baba
Nyumba pa, nyumba ya kwanza dada, tunafagia uwanja. Ya pili tunafagia uwanja. Pa, mlangoni kwako dada, kwa bosi wako. Fagia uwanja, tunakupitia dada. Jioni mambo wapi? Basi dada nakumaliziwa club.
Tuweke Kigoma hiyo bosi wangu ataniona siku hiyo na vijibwaya mwaya. Kakwambia nani usizae kitenge changu nampa mama kazae. Kuna ile nyingine staili nyingine sasa.
Ile usema kwetu
Ujue nini?
Umenitoa kwetu Molo na kunywa pombe. Nitakosaje kunywa pombe mpenzi wangu?
Huyu dada kama nakuona.
Nachekecha.
Hasa sisi shoga yangu hatunaga dogo. Sisi hata jambo liwe dogo. Yaani sisi uweza kwa jambo la kuminya si shoga yangu minyu na tobo juu kama tunasubiri line dada.
Sasa sikiliza, safari hii nataka niwaonyeshe kwamba jinsi watoto wa Dar es Salaam siku ninavyoenda kuimenya menya, nataka nikaliwe nyuma.
Taharuki mtaani, kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima natikisa.
Naenda, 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 nalisaga, nalisaga, naenda, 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 na nisimalize hapa, naenda.
Mama, wewe. Ndio.
Nikifanya hivi, una kitu wewe.
Ausikelo anaekti baibui kutuvalia, ikipita dakika 2 kijola anatutigia.
Umekaa mifupa mitupu wewe, utaniweza wapi? Ngoja nisimalize mambo yangu.
Oh, ausikelo pambe huyo, ausikelo mapepe huyo.
Sasa yote tisa kuna mchango. Hivyo vijola sio kwamba tulikuja sadaka. Shoga yangu, kuna mchango wa keki dada, kuna mchango wa kijola. Hata kwako wewe ndio bosi kubwa. Fanya kijola 15,000 kwako wewe yani. Wewe bosi. Alafu ukijumlisha na ule mchango wa keki, vinywaji mama, kumchangia bi harusi, huyo ndo mwali, huyo birthday girl wenyewe wanaita sijui birthday girl, birthday girl.
Badigoi.
Birthday girl.
Badigoi.
Huyo birthday girl tena kumchangia dada hela kujumlisha, kwa sababu wewe ni bosi kubwa. Fanya kama unatoa hata 50,000. Wewe kama una akiba yote wetu. Wewe si bosi.
Sasa nisikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kama ninachokamiaga kama hiki kitu. Mimi napenda. Wewe upendi sana, mimi napenda sana. Sasa mimi natoa. Natoa yote, natoa 60,000.
Jamani majani huku 60,000 dada. Kama nakuona.
Imeisha hiyo. Uniachie mimi. Ilogoma. Nalifunga mtaa leo.
Dada kama nakuona vile. Kama nakuona dada. Mambo ya kupaishana. Mimi nakupaisha dada.
Vigoma na changuo kufua, ausikelo anaekti baibui kutuvalia.
Angalia, angalia. Vitu vyote hakuna. Vyakula tulivyopanga sisi vyakula mwezi mzima, kwa muda mchache tu vimeondoka, havipo. Mi kuna muda nawaza anagawa hivi vyakula sio bure. Mtu mmoja ale vyakula vyote hivi. Mume wangu, vitu tunavyotaka kuvifanya katika maisha yetu tu tunahamishia kwenye chakula kweli? Nikiongea naonekana mimi simpendi. Nikiongea naonekana mimi nina gubu. Kweli mume wangu? Haya maisha hivi sitaweza kweli? Huyo mdada tu aondoke humu ndani.
Ya. Labda kitu kimoja mke wangu. Unajua wewe ndo kumwekea utaratibu mzuri mdada wa kazi humu ndani. Sawa? Kwa sababu wewe ndio mama wa humu ndani. Sidhani kama ushawahi kukaa naye ukampangilia mfumo mzuri wa matumizi ya chakula humu ndani. Kwamba tumenunua mchele kilo 20 unatakiwa utumike ndani ya miezi 2, mwezi mmoja. Tumenunua unga kilo 25 utumika miezi 3 hivi na hivi. Sidhani kama ushawahi kukaa naye ukamwambia hivyo. Ila wewe mke wangu, kazi yako ni kukaa na simu kule kwenye Snap Snap, umeingia TikTok, umeingia Instagram, umbea umbea tu ile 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 ile, na kuangalia umesuka msuko gani leo, umeweka ile gani, ndo mambo yako. Unashindwa kusimamia ndani humo misingi ya ndani hivi na hivi na hivi na hivi, na yule akili zake unazijua. Ushawahi kukaa naye wewe ukamwambia hivyo? Hakuna. Unakaa unamlaumu. Haya, sijui chakula anagawa huko mtaani. Ni sawa tu, kwa sababu sisi tunacho, tumepata, Mwenyezi Mungu atujalia. Yeye anazurura huko mtaani, huenda anawaona ambao hawana, anachukua anaenda kwao. Riziki huwezi jua mama, hiyo ni baraka. Mimi siwezi kumlaumu katika hilo. Tena achukue tena leo au aniombe kabisa kwamba mwezi huu natakiwa nimpelekee Masharifa 30,000, ana shida ya chakula kilo 10 hivi na hivi na hivi. Hivyo ndio maisha. Sasa usimlaumu mwenzako, anza na wewe kwanza. Ushawahi kukaa naye? Nakuuliza, haujawahi kukaa naye? Unamlaumu tu hivi. Ushawahi kutafakari kwa nini tunabadilisha wadada wa kazi humu ndani? Ni sisi wenyewe tunagubu. Kila siku tunabadilisha mweusi, tunamleta mweupe, mweupe hafai, tunamleta mnene, mnene hafai, tunamleta mwembamba, ni kuchanganya changanya ni ndani humu, vurugu vurugu tu. Changanya baga tu humu ndani. Majirani wanatushangaa sisi huko. Unaona wanasurusuku tena wanatuita sisi ni wachawi. Kila siku kubadilisha wadada wa kazi. Sasa kuna muda mimi mimi naanza kukuona na wewe kidogo uko sawa. Kwa sababu mtu anayemcheka chizi na yeye inabidi ajitafakari, huenda naye akawa ni chizi.
Mimi
Ni
au kaisha kuwa mtu wake, maana anamtetea.
Iwe siwe lazima ataondoka humu ndani. Simtaki udada jamani. Simtaki kabisa. Nifuta huko huko. Ah, kabosi kenyewe yako.
Dadangu mie.
Nimekuja hapa sasa.
Niambie.
Nimekuja hapa tuongee. Nataka changu bwana. Ile ahadi ulioniahidi nataka zawadi yangu.
Silikoni nitakupa. Nitakupa alafu pia nilijisahau kidogo. Sawa. Kwa hiyo mambo yasiyo mengi nitakupa shilingi 100,000.
100,000. Haya sasa unipe hiyo 100,000 yangu. Maana naona umejisahau tayari. Sasa nataka changu, unipe hiyo 100,000.
Sasa sikia, mimi nitatoka kidogo, nitachukua gari nitaenda kutoa hela benki hapa, sina cash.
Mwe. Yaani mpaka uende huko benki nisubiri tu hela yangu. Na hapo wenyewe umeshajisahau. Unataka kujisahau mara mbili. Imadi kwa nisipate changu, hanipe haki yangu bwana. Hiyo ni haki yangu kabisa. Yaani ujue hapo kwanza mwenyewe nimefanya dhambi. Nimekufichia hiyo siri yako. Umedanga. Nimekufichia hiyo udangaji wako. Ah, mimi unipe changu au nimwambie mke wako? Uchague moja.
Sasa kama uliweza kukaa kimya muda wote huo, si unaweza tukavunga mambo yakaenda sawa.
Ah, mimi ujue mimi sinaga kaba eh. Kama sijapewa changu mimi nafanya mambo. Sasa sikiliza. Kuna mke wako yuko wapi?
Ikatoka ameenda kwenye mizunguko yake kidogo.
Ah, ametoka. Anarudi saa ngapi?
Na mimi narudi kama saa 1 hivi.
Ah, kumbe vizuri sana. Tunalipana deni letu. Yaani sasa hivi tunalipana. Sisubiri baadaye. Wewe umemdangia yule dada, nataka mimi pia unidangie. Atudangiane. Tumalizane kabisa hilo deni ukae nalo hiyo 100,000 yao.
Wewe unasemaje wewe? Kuna muda hebu mjishikilie, kuwa na akili timamu. Hivi akili zako unazipeleka wapi chooni? Umezifungia chooni akili zako?
Mimi hapa sina akili eh. Sasa nataka nikuonyeshe. Sasa kama mimi sina akili nimekuona pale nimekaa kimya. Sasa leo nataka unipe. Tukadangiane tumalizane. Sasa mimi nataka uchague moja. Nimwambie mke wako au mimi pia unidangie. Ah, sema unachokitaka. Ya, lakini umependeza. He. Yu madam kwanza mwenyewe alikupata wapi?
Taharuki mtaani kila kona patashika, au sigelo pambe mtaa mzima
Wewe mniache huko.
Utaki.
anatikisa.
Utataka tu. Sasa sikiliza.
Sitemeke Kinondoni
Tunaenda chumbani kwangu au tunaenda chumbani kwenu kwenye vitanda lile? Au nimwambie maadamu amalize kazi yake.
Wewe.
ausigelo anaeti baibui kutuvalia, ikipita dakika 2 kijola anatutingia.
Ondoka bwana hapa, niache huko.
Nikuache. Akati una changu. Wewe masiala. Wewe una changu, nikuachaje?
Ausigelo mabebe huyo
Sikiliza. Unajua ni wanasema nini? Ni handsome. Ni handsome sana yani. Yeye mjoo kwanza nikuchumbe.
Wewe bwana wewe. Ah. Ovyo, mtoka hapa.
anapenda kudanga,
Wanaenda Dar es Salaam.
anafanya vituko, analeta mikanganyiko. Apata shika mtaani, anagombanisha majirani, anapenda kudanga, anagawa msambwanda.
Okay. Kuna akili timamu kweli?
Nilijua mama mama mama, mtasema mama mama mama. Wameinuka, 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 wameinuka. Wabaya. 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 Ah, wabaya. Ukiwaona ukiwaona waoni haya. Binadamu wabaya.
Oh, taharuki mtaani, kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima natikisa. Sitemeke Ilala, Kinondoni wanamjua, wibeki tatu mitaani anatusumbua, kiona vigoma na acha nguo kufua, ausigelo anaekti baibui kutufanyia, ikipita dakika 2 kijola anatutingia. Oh, ausigelo pambe huyo, ausigelo mapepe huyo, anafanya vituko, analeta mikanganyiko, apata shika mtaani, anagombanisha majirani, anapenda kudanga, anagawa msambwanda, anafanya vituko, analeta mikanganyiko, apata shika mtaani, anagombanisha majirani, Taharuki mtaani kila kona pata shika, au sigelo pambe mtaa mzima natikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua, wibeki tatu kitaani anatusumbua, akiona vigoma na acha nguo kufua. Ausigelo anayeti baibui kutuvalia, ikipita dakika mbili kijola anatutingia. Oh, ausigelo pambe huyo, ausigelo mapepe huyo.